Oh yes, karibu sana tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinajiri na kutokea zaidi huko sehemu mbalimbali. Tunazikusanya na kuzileta kwako bila shida na bila wasiwasi wote kupitia hapa MTV Tanzania. Basi unakuwa na uhakika wa kusikia mengi zaidi ya kimichezo yanayokuwa yanajiri hapa barani Afrika. Bwana, siku ya jana ilikuwa ni mechi kati ya Wydad Casablanca dhidi ya Jwaneng Galaxy, ikiwa ni kundi la Simba Sport Club kwenye hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tunafahamu mechi inayofuata Simba anakwenda kukutana na Jwaneng Galaxy, ambaye Jwaneng Galaxy ana historia dhidi ya Simba. Kama unakumbuka, aliwahi kumtoa Simba kwenye mashindano haya kwenye dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa kumfunga mabao 3-1, na hivyo Simba akawa ameondoshwa kimasiala siala tu kwenye mashindano haya ya CAF Champions League. Siku ya jana hawa Jwaneng Galaxy waliweza kumfunga Wydad Casablanca bao 1 kwenye uwanja wake wa nyumbani, yani kama kasimama vile, na Wydad wameonekana kulalamikia matokeo haya kutokana na vitendo ambavyo vinadaiwa kuwa ni vitendo vya kishirikina. Ukitizama video hii utaona timu ya Jwaneng Galaxy ni baadhi ya viongozi, benchi la ufundi wakienda kwenye kona moja hivi, na kisha mmoja akapiga goti na kuna kitu alikuwa anakifanya pale. Yes, na baada ya kumaliza basi wakaondoka na kuendelea na mambo mengine. Hiki ndicho ambacho kinalalamikiwa zaidi na Wydad kuwa vitendo vya kishirikina vimekuwa vikifanywa waziwazi bila uoga. Kwa hivyo mamlaka husika za soka kama CAF inabidi kulikemea hili na kuchukua hatua haraka iwezekanavyo ili kusudi kuweza kukomesha vitendo hivi. Next stop ama kituo kinachofuata ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Sijui itakuwaje na nini kitatokea, na itachezwa huko huko Botswana ambako ndiko makao makuu ya timu hii ya Jwaneng Galaxy. Mimi sijui, lakini nitahakikisha na kuletea update zote kuhusiana na tukio hilo. Bwana, kabla sijamaliza naomba nikupe taarifa njema zaidi. Masheshe Technology, wafungaji wa vifaa vya kiteknolojia kama cameras, wanakuletea ofa ya sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, kukufungia cameras kwenye maeneo yako ya makazi, eneo lako la biashara, kiwanda na maeneo mengine ambayo unahitaji kuweka usalama zaidi. Wao wamebobea zaidi kwenye upande huo, hivyo wapigie simu ili kusudi waweze kukupa maelekezo ya nini ambacho wanatakiwa kufanya na nini ambacho wanatakiwa kukitimiza ili kusudi waje wakupe huduma yao kwa kukufungia kamera za kisasa ambazo zina ubora na quality ambazo pia utaweza kupata nafasi ya kuona kile ambacho kinatokea kupitia kiganja chako cha simu, na hicho kinafanywa na Masheshe Technology pekee, kwa sababu wanakuunganisha na kupitia simu yako basi utaweza kuona kile ambacho kinaendelea labda nyumbani kwako, aidha kwenye biashara yako. Hivyo basi wacheki haraka haraka kabla ya ofa hii haijamalizika. Namba zao ziko chini hapo zinapita, basi itakuwa ni bora zaidi kama utafanya hivyo haraka haraka ili kusudi waweze kukuhudumia mapema. Asante, uwe na wakati mwema, na hii ni MTV Tanzania.